Huyu rafiki yangu Riggy G mtashikilia yeye? Si unajua iko watu hapa wanamwangalia wanamdharau. Unajua yeye ni villager, yeye ni mtu ya kijiji kama nyinyi. Haelewi maneno sana. Sasa anachukiwa, anaambiwa Nairobi, hii mtu ya kijiji akwende nyumbani, sisi tuletewe profesa. Profesa ni wetu na hii Riggy G villager ni yetu. Sisi maneno yetu kule nyumbani tutapanga ikae mzuri. Ikikuwa mzuri tukutane na nyinyi North Rift, South Rift, ikae mzuri. Kingpin ni mmoja anaitwa William Ruto. Kingpin wetu kule anaitwa Rigathi wa Gachagua. God awabariki sana. Asante.
Nikisema ya kwamba mimi nimetoka mlima, niwaambie ukweli. All the interventions zimejaribiwa kufanyika ya kuchange His Excellency the Deputy President, they are affecting the presidency of Dr. William Ruto. And I wish we can tell our people, just stop wherever you are. Wacha tushikane, tuone vile tutaweka rais na deputy wafanye kazi, tuweze kuruka 2027. Bwana DL, mi nilianzana na president nikiwa 2008. I was a councillor and chairman of the council. We have walked the journey with the president at the backyard. But the people about who will suffer a lot under the presidency ni sisi, because we are talking the truth. Tunamwambia ukijaribu hiyo mambo ya kina Kindiki kubadilisha, ukijaribu hiyo mambo ya Ndindi, ukijaribu hiyo mambo ya whoever kubadilisha, wananchi wamekataa. That's the truth. Lakini ukisema hiyo ukweli unarushwa nje. We will suffer. Na DL imefika hata kwetu. You are not going through the right process vile ulipigania hii serikali. Tukiomba akina Sudi, saidieni tafadhali. We don't need to fight. We.